Usimwendee huku umekata tamaa.
Don't go unto him at a time you've despaired.
Tusomee Marko 9:21 uteremke hapo chini.
Read for us Mark 9:21 downwards.
Mmoja akamwendea Bwana Yesu huku amekata tamaa,
One went to Jesus having despaired
maana anaona muda wa miaka mtoto wake ameugua na kifafa, akianguka motoni,
because he was counting the years the child has suffered from epilepsy, being dropped in the waters,
akianguka kwenye maji, vile amejaribu kila njia.
the way he has tried all means.
Hata wanafunzi wa Yesu nao wameomba maombi yote.
Even the disciples have conducted all the prayers.
Sasa anamwendea Yesu,
Now he's going to Jesus,
lakini moyoni amekata tamaa.
but having despaired in the heart.
Ndio Yesu akamuuliza, ni tangu lini huyu mwana amepatwa na haya?
That's why Jesus asked him, since when did this come unto this child?
Akasema tangu utoto.
He said, from the child. Okay.
Siku nyingi ameangushwa motoni
So many days he has been dropped to the fire, and even in the waters, the devil staring him.
na katika maji, shetani akitaka kumwangamiza. Wanafunzi wako nimewapelekea, wameshindwa.
I've gone to your disciples, they could not do anything more than this.
Sasa wewe ukiweza, wewe neno lolote utusaidie.
Now, if you are able anything, help us.
Hiyo ni shaka hiyo.
That is doubt.
Ukiweza neno lolote utusaidie.
If you are able anything, help us.
Ndio Yesu akashangaa.
That's why Jesus was surprised.
Oh, nikiweza neno lolote.
So, if I'm able to do anything, so you don't feel I'm able.
Kwa hivyo huoni ninaweza wewe. Umekuja lakini una shaka ni kwamba kama nitaweza.
You've come but doubting that if I'm able.
Ni shaka hiyo.
That is doubt.
Maana wote wameshindwa.
Because all have been defeated from childhood.
Tena ugonjwa huu ni tangu utotoni. Sasa wewe kama utaweza neno lolote la kusaidia utupate.
Now, if you'll be able to help us anything whatsoever.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akashangaa sana.
Jesus was so much surprised.
Tusomee hapo
Read for us
kuanzia 21.
from 21.
Huko juu utasoma mwenyewe.
You read on your own from above there.
Marko 9:21 mpaka 20. Nitakwambia ni basi.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Basi wacha.
And he asked his father, how long is it ago since this came unto him? And he said, of a child. And ofttimes it hath cast him unto the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible. All things are possible to him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with the tears, Lord, I believe, help thou my unbelief.
Shaka.
Doubt.
Shaka.
Doubt.
Mtu wa shaka hapati kitu kwa Mungu.
A doubter will never obtain anything from God.
Paulo anasema ni kama mawimbi ya bahari.
Paul said these are the waves of the sea.
Yanakuja vuu kama yatafunika mtu wa.
They come very strong, then pause.
Yanaishia ukingoni wa.
And at the shores. Okay.
Lakini anapoinuka kule, wingu laja, wimbi laja, laja kama mlima huu.
But whenever it's coming from far, the storm is coming like a mountain.
Hata utatoroka mbio.
You can even flee from there.
Lakini likifika ukingoni wa.
But coming to the shores, it stops.
Mtu wa shaka
A doubter,
hapati kitu kwa Mungu.
he'll never obtain anything from God.
Ukisoma hapo juu kuanzia 17 anasema mimi nimempeleka kwa wanafunzi hawakuweza.
When you read from 17, he says, I've taken to the disciples, they could not do anything.
Tena ugonjwa huu ni tangu utotoni.
This disease from childhood,
Wataalamu wote na kila mahali haviwezekani.
all the experts, nothing has happened good.
Nimemleta kwako.
I brought in a man to you.
Sasa wewe ukiweza lolote utusaidie naye.
Now, if you are able, anything whatsoever given to us.
Oho.
Okay.
Ndio Yesu akashangaa.
Jesus was surprised.
Yesu akamwambia, yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Jesus told him, all is possible unto him who believes.
Ni kwake yeye aaminiye, ambaye ana hakika shida yangu hii Bwana ataniokoa na Bwana atafanya.
It is to whom who believes. Who certain my problem here, the Lord shall save me from. The Lord shall do something.
Na moyoni haoni kuna kwengine ambako kunaweza kumuokoa.
And in your heart, he doesn't see any other option that can save him.
Amefika mwisho.
He has got to the end.
Haleluya. Kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, tumaini lake lote liko kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Wholeheartedly, with all his soul, all his hope is in the Lord Jesus.
Hapo hapo ndio Mungu anafanya.
Right there, God will work.
Na moyoni hajioni ya kwamba yeye amefika, ametakasika, bado anatoba, Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi,
And in your heart, he doesn't feel that he has been cleansed. He still has the repentance, Lord, I know I'm a sinner.
nisamehe.
Forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinachozuia mwingine naye ni kujiona, mbona nisiokoke na hii shida,
What hinders someone is feeling, why shouldn't I be saved from this problem?
na mimi sina hatia mbele za Mungu.
And for me, I don't have any fault before God.
Uamini hivyo, tena uamini dhambi zangu wewe Yesu ulizifuta.
Believe that way. Again, believe you are sinners. Jesus, you blotted my sins.
Hata lile ambalo nanihukumu sifikii mema haya, Yesu, damu yako iliosha dhambi zangu.
Whatever is blocking me from these good things, Jesus, your blood cleansed my sins.
Toba hiyo na imani hiyo itafanya kitu kinafanyika hapa.
That repentance and that faith, something will happen here.